Mara nyingi natamani sana nikuone.
Hata mimi pia nisipokuona huwa nakumisi.
Kweli Konte?
Ni kweli.
Basi nakuahidi mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufika.
Sio kweli Matilda. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza.
Tutaona.
Tutaona.
Matilda, nimesema hakuna kutoka, chochea maharage hadi yawive.
Mama.
Mama nini? Nimekwambia hakuna kutoka. Matilda.
Abe mama.
Matilda, mbona utokei? Na surprise yako.
Matilda, Chakula tayari?
Be mama. Chakula bado, ila mboga tayari. Nataka nikabandike sufuria ya ugali.
Basi nenda kafanya haraka, nataka.
Niza nitoke kidogo.
Mama, unawezaje kuondoka na kati hali yako kiafya bado haipo vizuri?
Shida mwanangu. Kuna mtu nataka nikaongee naye kidogo nione atanisaidiaje.
Sawa mama.
Niko tayari kusubiri kwa ajili yako Matida. Hello. Poa. Niko nyumbani. Muda gani? Kuna issue? Basi sawa, nipe muda kidogo nakuja. Sawa, nakuja. Sawa.
Mama, mwanao tayari kashafanya mambo yake.
Nini tena amejisaidia?
Hapana, amemwaga maharage yote chini.
Mbona mjua jinsi kakako alivyo? Kwa nini hujaweka vizuri vitu vyako kipindi unaingia humu ndani?
Alikuwa nyuma ya nyumba.
Okota osha tule. Mimi sina hata senti ya kununua mboga nyingine.
Kante mpenzi wangu, samahani, nimejitahidi kutafuta lakini sikupata yote. Kutaka kujua kwamba utachukua hiyo nusu ama unipe siku 3 nije kuongezea hiyo pesa.
Usijali yani. Nipe nusu kama umepata, utatue shida kidogo.
Okay, sijali, nitakuletea.
Ina maana una hapa?
Iko nyumbani.
Ni bora nirudi tu. Maana kulikuwa na mtu muhimu alikuwa na
Frank mwanangu. Tokani mtu anakula chakula cha chini? Kula. Basi kula unavyoweza mwenyewe.
Mama, njoo basi ukae tule.
Shikamoo.
Marahaba.
Mambo. Mama samani. Nilikuwa na shida na Matilda kidogo.
Una shida gani?
Kuna ujumbe wake nataka nimpe.
Kamsikilize.
Mama, asante.
Umefuata nini kwetu?
Samahani. Lakini kuna kitu nimekuja kukwambia.
Kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uje kwetu?
Wewe unamwamini sana Konde?
Namwamini na nampenda pia.
Nimekuja nikupeleke uone, ujionee kwa macho yako. Yupo na mwanamke kule kwenye kichaka kampakata.
Nini?
Wanapigana mabusu, huwezi amini ukiona kwa macho yako. Njoo twende kaone.
Konte huyu huyu?
Konte wako naimwamini wewe na kufanya watu wengine waone takataka. Twende kaone.
Mbona anakata simu?
Hawezi kupokea.
Mbona anakata simu? Hebu unasema kweli?
Ni ukweli, twende ukathibitishe mwenyewe.
Na huku njana anakuja. Mbona umekata simu? Alafu unakaa na mtu muda mrefu anakupigia simu unakata.
Huyo
Ni nani?
mwanamke mmoja. Unajua duniani kuna wanawake wasumbufu. Alafu hawajui niko na mpenzi wangu Viki. Nakupenda.
Mimi ni mwanamke msumbufu kwako. Mimi ndiye ninayekung'ang'ania wewe. Konte, sikukata siku moja nikafikiria kama ipo siku utakuja kunisaliti. Ila nashukuru sana. Asante Konte.
Konte, nani yule? Mbona sasa Konte, nani yule? Konte, niambie basi nani yule?
Niache.
Konte!
Usinijue wala nisikujue. Siwezi kuachana na Konte kwa ajili yako. Nampenda sana Konte, naye ananipenda.
Matilda, usipuuze hisia zangu. Mbona nakupenda? Kwa nini unipendi? Konte ni nani? Ana nini ambacho sina mimi? Eti Konte nampenda, yeye ananipenda sana. Mapenzi yatakuwa hivyo. Yes!
Naomba unisikilize basi Matilda.
Nikusikize nina kati kila kitu nimejionea kwa macho yangu.
Nisamee Matilda. Sina cha kujitetea tofauti ya kusema nimekukosea. Naomba unisamee.
Kweli promise yetu imetimia. Tumeonana. Japokuwa tujaonana vizuri. Konte, nilikupenda sana. Na wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Ila wewe si mwaminifu kwangu. Nachanganya sana na maisha. Sitaki tena kuchanganya na mapenzi. Naomba tuachane. Usinifuatilie na wala usinisumbue.
Matilda.
Niache.
Matilda.
Niache bwana.
Sio mimi sijafanya. Hata hospitali nimempeleka. Lakini alichoniambia dokta.
Dawa nilizompatia mwanao zitakuwa zinamsaidia tu kupunguza maumivu, lakini kiukweli hazitoweza kumtibu. Tumefanya uchunguzi wa kina, tumetumia jitihada zote tuweze kujua mtoto anasumbuliwa na nini, lakini imeshindikana mama.
Sasa dokta, mimi nitafanya
Kwa kweli, kwa hili tatizo natakiwa ujaribu kutumia njia nyingine. Ikiwezekana, kama utakuwa na uwezo wa kifedha, jaribu kwenda kwenye hospitali kubwa zile. Lakini hili swala linaonekana ni gumu sana.
Kama hapa tumeangalia vipimo vimeshindikana, yani jaribu njia nyingine.
Asante, nimekuelewa dokta. Baada ya maneno na ushauri wa daktari, nilianza kumhangaikia mwanangu kwa waganga wa jadi. Wa kwanza alisema ataweza, ila ilishindikana. Wa pili naye alinipa matumaini sana, ila nilifeli. Nikajaribu kwa watatu, akasema tatizo litakwisha kwa kuwa nimefika kwake. Nikajikuta hela nilizochukua katika vikundi vya michezo zote nimemaliza kwa waganga. Ndipo nilipoamua kwenda kanisani kupata maombi. Ila kabla sijaingia ndani, cha ajabu mgonjwa alichechamaa na kukimbia ghafla. Toka hapo niliamua kukata tamaa na kukaa tu nyumbani.
Pole sana rafiki yangu. Kikweli unapambana na magumu sana. Sawa, mimi nimekuelewa, japo umekuja kunieleza kipindi ambacho na mimi nina matatizo. Kesho tu na mimi natakiwa nisafiri niende Morogoro kwa sababu ya hayo matatizo. Ni vigumu kukusaidia.
Usijali.
Kwani vipi shemeji yuko wapi?
Rafiki yangu, kuhusu swala la shemeji yako usiniambie kabisa.
Kwa nini?
Acha tu, mimi nimekuwa mtu wa kutangatanga.
Pole sana rafiki yangu.
Acha niende tu rafiki yangu. Mimi kwa sasa hivi ni mtu wa kutangatanga tu.
Ningekuwa na mimi sina matatizo, kiukweli ningekusaidia.
Kaka, chakula tayari.
Mdogo wangu hapa na kazi niko naifanya hapa. Sasa sijui unaweza ukanifanyia mchakato wote ukaniwekea kidogo nitakula baadaye.
Hapana, mama akasema twende tukale wote.
Sawa, ila kuna kazi nilikuwa naimalizia hapa kidogo.
Hivi kaka, muda wote wewe unaandika, uchoki kuandika?
Mati mdogo wangu, unajua kuandika ndo maisha yangu mimi.
Basi sawa, ila fanya haraka.
Kama unajua hujaokoka, hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe nafasi. Umesikia mahubiri, hatujajua kifurushi chako kimebaki kiasi gani, na inawezekana tunaweza tukakuachia hapa tukifikiri unaweza ukatafuta njia ya kurudi kwa Bwana na usipate hii nafasi. Na nasikia moyoni kuomba kwa ajili yako. Wokovu si dini mpya.
Wokovu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu anayekaa ndani ya watu. Na kama pia ulikuwa una Yesu ukarudi nyuma ukakaa mbali na Yesu, nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Bwana akurudishe zizi. Na kama umepoa, Biblia inasema Yesu anaweza.
Wewe ushanizoea mimi mawasiliano ukafikiri kila siku nitakutania. Aisha, nakwambia nasikia jana kapigwa. Unajua kupigwa? Wale wanawake wamemchangia na mume wake alikuja kupigwa sasa na inavyosemekana shoga yangu. Mume wake akienda kazini nasikia saa nyingine mpaka mle mle ndani.
Samira, Umemwona?
Nini? Nani?
Mamati.
Mama Mati.
Ndiyo Mamati amekuja mpaka hapa ameondoka.
Wewe Aisha, usinitanie. Twende.
Haki ya Mungu.
Twende. Aisha. Mamati. Mama Mati.
Mwanamke akajifungia ndani huyu. Ni mwanamke mbaya kama nini wewe, toka huko ndani.
Shoga yangu subiri. Mamati, najua kama uko ndani sawa, na tena sio kama nakuogopa sawa. Tena leo nimekuja kistaarabu, tena kistaarabu sana, yaani kistaarabu sana. Wakati unakuja na shida zako, unakuja kukopa, wewe ndo wa kwanza. Nipeni mimi wa kwanza, nipeni mimi wa kwanza, nina matatizo. Kuja kurudisha matanga. Sasa haya umeyavagaa shoga yangu, mtu mzima kisheti, mtu mzima usojijua, mtu mzima asidi. Hii hela utaitoa shoga yangu. Matatizo kila mtu anayo, upo. Leo nimekuja peke yangu, lakini kaa ukijua nikirudi hapa nakuletea polisi, manake wewe mama tumekuchoka. Hela toka ulipokula mpaka leo kurudisha unaona kazi. Yaani wewe sio kama naogopa kuingia ndani kwako, lakini tuna kwanza ulipokuwa unaziki unaweza kusema nimekuibia. Na ndala yako nakuachia hapa hapa.
Moyo wako unaonyesha ulipata tatizo pale tulipokupa taarifa za mtoto. Ulishtuka. Kwa hiyo hutakiwi kuwa na mawazo sana, wala hutakiwi kufanya kazi ngumu, wala kufanya jambo lolote ile ambalo litakusababishia moyo wako uende kwa kasi kwa haraka haraka kwa sababu ya ile tatizo lilojitokeza. Ila kuna dawa nitakupatia. Hiyo hali inapokuwa inajitokeza, utakuwa unazitumia hizo dawa, zitakuwa zinakusaidia.
Dada, uji wako mtamu kweli, unaweka viungo gani na gani?
Beka, naweka viungo karibia vyote.
Eti eh? Unapita kila siku hapa?
Ndiyo, huwa napita na hii ndio njia yangu.
Ah, okay. Site ile pale, unaona site ile? Mimi ndio fundi wa pale. Kwa hiyo kila ukipita naomba uwe unaniletea.
Sawa, haina shida.
Penda sana uji wako.
Asante.
Sasa uji wenyewe wa moto nkaa hapa. Nimalize wewe, kaa sio vyema kwamba nimalize ukiwa umesimama. Vipi mtoto umeolewa?
Hapana kaka.
Unasubiri nini sasa mtoto kama wewe kuolewa?
Nahisi ni umri bado hujaruhusu.
Wewe una miaka mingapi?
Na miaka 20 tu.
Haleluya. Unafaa kabisa kuwa na mimi wewe. Kwa maana mimi nina miaka 23 au 20. Tutakuwa tunapendezeana eti eh?
Amna bana, mimi naona kama umri wangu bado huruhusu.
Moyo wangu unaumia sana Matida. Nimetambua na nimekiri. Nimekukosea. Ni kweli sikatai. Nilikuwa na Viki, lakini nilikuwa na Viki sababu ya pesa na si mapenzi ya kweli. Moyo wangu bado unakupenda sana.
Konte, wewe si mwaminifu kwangu. Sihitaji kuumia kwenye mapenzi katika umri huu. Naomba uniache nipambane na maisha yangu, kwa maana familia bado inanitegemea mimi. Naomba uniache. Kwa heri.
Matida. Matida. Matida.
Samahani Konte, najua nafahamu kama nakupenda sana. Yaani tofauti na wewe ulivyonichukulia. Yaani moyo wangu unaniuma sana kwani nimetambua ukunipenda mimi, ulipenda vitu vyangu. Kwa sasa naugulia maumivu, ila namuomba Mungu nisahau yote. Nakutakia maisha mema na huyo mpenzi.
Tatizo la mwanangu lilianzia shuleni. Nilipigiwa simu siku moja kwamba mwanangu amedondoka darasani. Basi nikahangaika naye huku na kule bila mafanikio. Mwisho wa siku nikakata tamaa, nikasema tena huu mzigo ni wa kwangu, ndo kama unavyoona.
Hapana, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Je, upo tayari kukabidhi matatizo ya mwanao kwa Bwana Yesu?
Sawa, niko tayari.
Sawa.
Najua nakusumbua, Lakini mimi siwezi kuchezea shilingi juu ya tundu la chondo. Pokea moyo wangu, pokea hisia zangu, kuonyeshe kiasi gani nitakavyokupenda.
Asante kwa msaada wako, ila sihitaji usumbufu wako. Nimeshindwa nazi, itakuwa wewe koroma.
Du.
Sihitaji usumbufu, sihitaji unifuatilie.
Cha msingi wewe ni kumtegemea Mungu na kumwamini. Kwa matatizo yako yote, Mungu yeye anaweza. Kwani yeye ni mwema na mwaminifu kwetu.
Amina. Basi mimi ngoja niishie hapa.
Sawa, wewe rudi tu. Ila kesho jitahidi uandae familia yako, nikupeleke kwa mchungaji kufanyiwa maombi.
Mama, umefanya nini? Mshindwa kulipa mkopo mpaka leo? Mpaka siku zinaisha. Unafikiri wanachama watanifikiria vipi? Hawata ule umuhimu ni kwenye wakati gani? Mama, hii kazi tuongesha mimi kazi, mimi na familia kama ulivyokuwa na wewe, mimi mtu wa binadamu kukusaidia wewe. Lakini naomba nao binadamu wangu uonyeshe. Eh? Haya, nimepewa barua hii nikuletee. Sheke. Nashukuru mama. Hii ni barua yako kutoka ofisini. Sawa? Nakuomba mama usiniweke kwenye wakati mgumu. Hii mimi kazi yangu, naishi kutumia kazi hii. Kwa binadamu wangu mimi sababisha mimi nikose kazi. Nakuomba chonde chonde, jitahidi urejeshe pesa kabla wanachama wajaje hapo. Nakuomba sana. Hizi mali za watu, mali za shirika, mali za wanachama. Sio ya kwangu mimi, mimi nimejitolea tu kukusaidia wewe. Na imani wewe ungelipa ile deni, lakini mpaka leo siku zinafika bado. Kwa hiyo mimi na imani barua ukisoma inajielezea vizuri zaidi. Mimi kwa hilo sina msaada kwenda kwa hilo.
Yes, there is a power of anointing. Katika kila maisha ukiwa unamwachilia Mungu maisha yako, basi jua wazi kila kitu kinakwenda kwa free. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, ambaye amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini Biblia hiyo inakiri kwamba kwenye kitabu hicho cha Yeremia sura 17 mstari wa 7 kwamba amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, kumfanya kuwa Bwana ndio kinga yake.
Amen.
Hivyo katika hili jambo ambalo mmeona Mungu ndio kimbilio lenu, basi Mungu atakwenda kufanya mabadiliko katika maisha ya kijana.
Amen.
Tufumbe macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya mpendwa aliyoko mbele yetu. Zaidi ya yote Jehova, tunakurudishia sifa na utukufu kwa sababu wewe ni kila kitu katika haya maisha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Tazama Mungu, tuko hapa sawa sawa na neno lako na kusema, wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, nami nitaketi pamoja nao. Baba, zaidi ya yote tunaamini kwamba uko pamoja nasi. Tunaomba uwepo wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Baba, tazama tunakuja mbele zako kwa ajili ya mpendo wako. Tunaomba baraka na neema zako Jehova. Tunaalika uponyaji Bwana, kwa sababu bila wewe sisi hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu hai. Asante kwa sababu utakwenda kufanya uponyaji. Roho za mapepo ya kinyamkera, majini, tunavunja na kusambaratisha katika jina la Yesu. I break every demon spirit in the name of Jesus. Naharibu, nateketeza katika jina la Yesu. Fire!
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Toka sasa. Toka sasa. Toka sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho za mapepo naziharibu, roho za kuzimu nazitoa katika jina la Yesu. I break every demon spirit in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Power of deliverance. Power of anointing. Power of deliverance. Thank you Jesus. Sema unatoka wapi? Tamka sasa. Umefuata nini kutoka milimani kwa kijana? Sema sasa. Sema sasa. Sema. Tamka sasa. Ninakuamuru sasa, roho zote zilizomshika kijana huyu tunaziachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila spirit iliyokaa kwake tunaharibu in the name of Jesus. Fire, fire. Biblia inasema usimwache elimu aende zake. Kama ulimshikilia ili asisome, tunaharibu sasa, tunaalika ukombozi na utasoma kwa jina la Yesu. Fire, fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Toka sasa katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Mwachilie huru, mwachilie huru. Ribo shikara baba sindo rika shikara baba. I break every demonic spirit in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. I break every demonic spirit in the name of Jesus Christ, the Son of God. Ribo shikara baba sika. Katika jina la Yesu Kristo. Mwachie huru sasa. Mwachie huru sasa. Kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Natamka uzima kwa ajili yake. Natamka baraka katika maisha yake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu hai. Thank you Jesus. Because only you can make her, you can make him free. Only you can make him free. Only you can remove from the bondage he have. In the name of Jesus Christ, the Son of God. Thank you Lord. Thank you Jesus Lord. Katika jina la Yesu Kristo. You are free now. Wake up. Hallelujah. Umepona sasa. Hallelujah.
Mama, mbona niko hapa mimi?
Oh, pole. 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 Umepona?
Kwa nini mama?
Umepona.
Mungu amesikia kilio chako.
Mungu amesikia kilio chako, umepona.
Mimi mbona sielewi?
Umepona, umepona, umepona. Mapito tu.
Mama.
Umepona.
Mama, kwa nini?
Umepona mwanangu.
Labda niseme tu kitu kimoja. Hivyo nataka niseme ya kwamba kutoka sasa hivi Mungu ameshamweka free.
Amen.
Cha kufanya muamini Mungu, muendelee kuomba, muendelee kuketi katika ushirika naye, naye ataendelea kubadilisha maisha ya kijana katika jina la Yesu.
Amen.
Mkiamini naye atafanya katika uwezo wake wa kipekee. Haleluya.
Amen.
Muamini Yesu.
Asante.
Okay. Naweza mkaenda mama, muendelee kumwomba Mungu kila siku za maisha, asubuhi na jioni mumuombee kijana.
Asante. Asante. Mungu akubariki sana.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Karibuni sana. Haya, karibuni sana.
Asante mchungaji. Asante.
Barikiwe sana.
Amina.
Sawa Mama Tida. Mimi nadhani njia yangu ni hapa. Siwezi nikaendelea tena.
Unanifelisha.
Kwa nini?
Rafiki yangu, natakiwa twende nyumbani tukamshukuru Mungu pamoja.
Asante Mama Tida, siku nyingine. Mimi nikuage tu Mama Tida. Sawa rafiki yangu.
Kwema.
Jamani, Damasa, asante.
Kwema.
Asante sana.
Asante. Frankie. Haya. Haya. Kweli. Haya, kwaherini.
Tokani mtu anakula chakula cha chini? Eh? Asante Mungu wangu.
Vipi mama? Kuna tatizo?
Hamna. Tuendelee kula.
Na pengine napiga matonge sana.
Hamna, tuleni. Nimefurahi sana. Chakula kitamu. Tuendelee kula.
Kazi ya Matilda hiyo.
Najua kupika.
Asante mama.
Karibu. Karibu.
Asante.
Sasa hizi dada. Vipi mzima?
Mzima, sijui wewe.
Namshukuru Mungu bwana, si tupo bwana. Karibu kae. Mati njoo basi na kiti huko.
Yaani hela yenyewe ndio hii.
Ndio nilionayo dadangu.
Hivi tutamaliza leo ili deni?
Tamaliza tu taratibu taratibu.
Nisikilize wewe. Mama yako pesa anaodaiwa ni pesa nyingi, sawa eh? Kesho nikija nikute hiyo hela imeongezeka. So hivi mimi biashara hii siitaki. Sijui unanielewa? Kesho nikija nikute hii hela imeongezeka.
Mungu wangu na mfalme wangu, ninakushukuru Baba kwa siku ya leo. Ninakushukuru kwa uwepo wako mtakatifu unaendelea kunionyesha. Baba, nakushukuru kwa kijana wangu kupata msaada kurudisha fahamu zake. Mungu nasema asante, usiniache katika magumu niliyokuwa nayo. Lakini Baba umesema niite nami nitaitika. Nami nitakuonyesha mambo magumu usiyojua. Leo mambo yangu ni magumu, njia ninayoitembelea ni ngumu zaidi Baba. Leo najikabidhisha mikononi mwako Baba. Nakuja na kukabidhi matatizo niliyokuwa nayo. Madeni yamekuwa ni makubwa, watoto wameacha kusoma, ni shida Baba. Siwezi kuishi Baba. Kwa mwili wa damu na nyama unachoka Baba. Nasema naomba unisaidie Baba. Bwana Yesu, shuka mahali hapa. Shuka kwa ajili ya kuokoa matatizo yangu. Shuka kwa ajili ya kunibebea mizigo ambayo ninayo. Kama waliutendea mti mbichi kama wewe, leo itakuwaje kwa mti mkavu kama mimi? Nasema siwezi Baba, tembea na Baba Yesu wangu, ukaende ukamguse mume wangu aweze kurudi na kuiangalia hii familia inapotaabika. Madeni aliyotuachia ni makubwa. Siwezi Siwezi baba, siwezi baba. Nasema baba, shuka mahali hapa uweze kuleta baraka zako baba. Asante Yesu baba, nakuita, nakuhitaji baba, nakuhitaji. Nasema ushuke mahali hapa, maana matatizo ni mengi na ni makubwa. Angalia nyumba yangu haina baraka, haina neema, ni kelele na matusi katika jina la Yesu.
Naam kiongozi.
Habari yako?
Salama.
Bado mnatotoa vitu hapo au mshatoka?
Vijana bado wanaendelea kutoa vitu.
Sasa
Naam.
naomba hilo zoezi kidogo mlisitishe.
Ndio.
Mrejee ofisini huku, kuna mambo tayari yameshawekwa sawa.
Basi hamna shida kiongozi wangu.
Sawa sawa.
Vijana. Vijana. Sitisheni zoezi la kutoa vitu ndani. Tondokeni. We mama, una bahati kubwa sana. Hii kesi ulikuwa unafungwa. Nisingekubali mimi nifungwe. Una bahati sana. Mshukuru sana Mungu wako. Halo vijana, tondokeni.
Mati, mpaka sasa hivi mama hajakwambia kitu chochote kuhusiana na yule aliyetulipia ile deni.
Be kaka, bado hajasema chochote, ila muda wote yuko bize tu anafanya maombi.
Mimi natoka ili tujue leo tunaishi vipi. Nimekosa shule, acha nitumie nguvu kazi kuweza kujipatia chochote. Wewe pumzika mdogo wangu, kuanzia leo hautauza uji tena.
Kweli kaka?
Kweli kabisa.
Asante sana Mungu. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Acha niwajibike kwa ajili yenu na pia kuhakikisha nalipa lile deni la yule dada ambaye anakuja kuchukua hapa kila siku.
Aya kaka.
Kwaheri.
Aya.
Jamani baba, jamani baba, jamani. Baba, Mati! Mati baba huyu hapa. Baba.
Baba!
Wow. Karibu baba. Asante.
Baba!
Asante. Jamani baba amenenepa jamani. Mama! Kwa kawaida tu. Umenenepa babangu.
Baba karudi.
Yeah.
Baba!
Jamani karibu. Jamani karibu sana babangu.
Samehe sana mke wangu. Pia poleni na matatizo yote yaliyowapata na kuyakabili katika kipindi hiki kigumu. Nami pia sikupenda kukaa kimya. Kuna mambo mengi yalitokea kule mgodini. Ghafla tu ndipo nilipokuwa nimetumia pesa nyingi pasipokuwa na matarajio.
Haijalishi mume wangu, au umesahau ahadi zako.
Mke wangu, yani nitahakikisha nikifika kule mawasiliano hayakati, ili mradi nipate kutatua shida ndogo ndogo za hapa nyumbani, ikiwemo shule hasa pamoja na vikoba, maana usije ukasumbuliwa hapa.
Nashukuru kama utasimamia hayo unayoongea. Pia Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika mahangaiko yako huko.
Amina. Nilikosea sana mke wangu, na nakiri kwa hilo. Unajua nilikuwa natakiwa nirudi ndani ya mwezi mmoja, ndio nilipokuwa nimeahidiwa kupata zile pesa zangu, lakini cha ajabu, juzi tu nilioteshwa ndoto.
Mume wangu, mume wangu, kesho ndio mwisho wa ahadi yetu ya marejesho. Kila kitu atakuja kuchukua mume wangu ndani. Nami pia nitafungwa mume wangu, watoto wataishi vipi mume wangu? Tafadhali tunahitaji msaada wako mume wangu. Tunahitaji msaada wako mume wangu. Tusaidie mume wangu, usituache mume wangu, tuna matatizo, umetusahau sana mume wangu. Kumbuka nyumbani mume wangu, tusaidie. Tusaidie mume wangu.
Nilipata hofu sana, ila cha ajabu nilipigiwa simu kwenda kuchukua cheki yangu ya malipo. Ndipo nilipokuwa nimepanga safari yangu ya ghafla, na akili yangu yote ilikuwa inawaza vikoba tu. Na nilipofika nilipitiliza moja kwa moja ofisini kwao. Ndipo nilipopata taarifa kwamba wameshatuma watu kuja kuchukua vitu huku. Nikawalipa keshi, ndipo walipositisha huo mpango.
Hakika hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Asante Bwana Yesu. Nimekusamehe mume wangu.
Asante sana mke wangu. Hebu niitie watoto.
Matrida! Matrida! Matrida!
Abe mama.
Mwambie kaka yako mje, baba anawaita.
Sawa. La Franki. La Franki. Naitwa.
Fanyeni haraka basi.
Frenki, pole sana na matatizo yaliyokupata. Na pia wanangu, naombeni mnisamehe sana.
Binafsi sisi tumeshakusamehe toka zamani. Kwa hiyo kuwa huru kabisa.
Asante. Mimi sina zawadi yoyote ya kuwapa wanangu, isipokuwa hitaji langu ni kuwarudishia ndoto zenu zilizopotea. Nahitaji niwarudishe shule.
Kweli baba?
Asante baba.
Asante baba.
Asante sana. Asante sana. Asante sana baba. Usijali, usijali.
Asante Mungu wangu, wewe ni mwema kwangu. Hakika ukuu wako nimeuona katika familia yangu. Umesema niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Leo kweli umenionyesha magumu nisiyoyajua. Nakushukuru sana. Uendelee kuyatenda haya yote yaliyo mema kwenye familia yangu siku zote za maisha yetu. Lakini nakuomba umbariki mume wangu aweze kuhangaika na kufanikiwa. Usiendelee tena.
Umenitendea, nitaimba wote wasikie. Umetenda ya ajabu, maneno yananikosa. Umenitendea mengi mno, hayawezi hesabika. Wewe ni